Kwa majina naitwa Jacqueline Nyangoe, ni mmoja kati ya waandaji wa shughuli ya leo. Shughuli ya leo inahusu Health Expo, inaitwa Health Expo. Kwa maana nyingine ni kwamba maonyesho ya kiafya. Siku ya leo iliandaliwa kwa ajili ya watu kuweza kuja kufanya afya check, kuangalia afya na kuweza kupata ushauri wa madaktari na wataalamu mbalimbali ya kiafya. Shughuli hii imeandaliwa na kanisa la Wasabato wa Masaki. Kanisa letu linaitwa Masaki English SDA Church, pamoja na wanafunzi wa Wasabato ambao wanasoma katika shule ya madaktari ya Hubert Kairuki Memorial Hospital. Tumeiandaa hususan kwa ajili ya mtu kuweza kupata taarifa mbalimbali kuhusu afya yako, upate nafasi ya kuweza kupima afya, kujua vitu mbalimbali. Utaweza kupima BMI, upime uzito, upime urefu, upime masuala kama pressure, kisukari, na pia tuna wataalamu ambao wanakupa ushauri ni jinsi gani uweze kuepuka haya magonjwa kama ya pressure na kisukari na mengineyo. Na hata kama tayari umeathirika na haya magonjwa, watakushauri kwamba ni jinsi gani uweze kuishi, kufata ushauri wa daktari ili kwamba uweze kupona na kurudi katika afya yako. Pia kama kanisa, lengo letu kubwa pia ni kuweza kuwaelekeza watu kuhusu Yesu Kristo. Sisi kama Wasabato tunaamini kwamba Mungu ndiye muumbaji wa vyote na ndiye Mungu wetu kila mtu, na wote tunaokolewa kwa neema, kwa sababu Yesu alitufia sisi kama wanadamu, kwa sababu tunapoishi hapa duniani, mwisho wa siku kila mtu anategemea kwamba atakapokufa, je, kuna maisha baada ya kifo? Au je, maisha ya Kikristo unaweza kuishije? Tunaamini kwamba unapokuwa na afya njema, unapojitunza, sababu kama binadamu, Biblia inatuambia kwamba mwili wako ni hekalu takatifu. Sasa ubiri letu lazima liendane na matendo yetu. Kwa hiyo tunawafundisha watu jinsi ya kutunza miili yao, kuishi vizuri, lakini pia jinsi ya kumtafuta Mungu ili unapokufa duniani uweze kupata maisha ya baadaye ambayo Mungu ametuandalia. Hili shughuli ni endelevu, kila mwaka tunakuwa nayo na tutawajulisha ni lini litaendelea, lakini pia Watanzania tunawashauri kwamba watu waweze kuwa na kawaida ya kuweza kupima afya, kwa sababu Watanzania wengi tunaishi maisha ambayo tuko busy sana kwa kweli, lakini ni vizuri tuwe tunapata muda tukaenda kufanya health check up, unaenda ukapima afya yako. Kuna mambo ya msingi ili kuweza kujua ni jinsi gani unaweza ukaepukana na magonjwa ambayo pengine unaweza ukajikinga nayo.
Hello, I am Emily Tran. I studied nutrition in Canada in university. I'm from Vancouver, BC. I'm here in Dar es Salaam. It's been 1 year. I am a volunteer chef at Every Living Thing, and I run the social enterprise Gentle Living Gourmet. I am here today at the Health Expo because of water and minerals. I noticed today that a lot of people don't drink enough water. It is really, really important, especially in the increasing temperatures, to drink at least 3 liters of water a day, no more than 5. If you drink more than 5 liters of water, some good vitamins and minerals can be passed. And then in that case, you would need to add a little bit of salt and a little bit of sugar to that water. If you are drinking only 1.5 to 2 liters of water a day, add a little bit of salt and your body will retain that water and keep you a little bit hydrated throughout the day.